Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3, mchana na usiku. And then we proceed to Jonah chapter 2 verse 1 to 10. And it says, "Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindini vilinizunguka, mwani ulikizinga kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini za milima. Hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele. Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, Ee Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana. Maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
Yuvenalis Nyakono Nyaigero, Yuvenalis Nyakono Nyaigero, majina yangu ndiyo hayo. Basi ningependa tuandamane moja kwa moja. Ilipokuwa tarehe 1 mwezi wa 10 iliweza kuwa kuanza msororo wa mafundisho, series of teaching concerning acknowledging the divine task. Acknowledging the divine task. I believe you were there aliweza kuchukua hii point. Tuliweza kusema ya kwamba we acknowledge or we should acknowledge the divine task by accepting to take the gospel to the unreached people. Tukaona hayo kuanzia mstari wake wa kwanza mpaka mstari wake wa saba mpaka mstari wake wa tatu. Alafu pointi ya pili tukaona ya kwamba we should not be silent when things are not working in the house of the Lord. When things or when there is problem in the work of the Lord. From verse 4 to verse 5 tukaona vile jamaa alikuwa amelala katika ameenda mahali akajificha, na tukaongea mambo mengi sana mahali pale. Alafu nikapeana dangers of being silent, dangers of being silent in the house of the Lord or in the work of God. Tukaona kwamba jambo la kwanza ama danger ya kwanza, we bring unnecessary losses, tunaleta hasara zingine ambazo hazikuwa zinahitajika. Na tunaona ya pili kwamba we cause losses to the innocent people. Tukaona ya kwamba pia tunaweza tukaleta hasara kwa watu ambao hawakuwa wanahitajika kwa ile hasara. Tukaona vile Jona aliweza kuleta hasara, wakatupa mizigo katika maji kwa sababu wajiokoe, ila hali walienda hasara, nayo hasara iliweza kuletwa na Yona kwa sababu ameweza kukaa kimya bila kusema makosa yake. Na jambo la tatu tukaona, ama danger ya tatu tukaona ya kwamba we cause the wrath of God to be against us. Yaani tunafanya hasira ya Mungu inakuwa juu yetu. We cause the wrath of God to be against us. Alafu pointi ya tatu niweza kusema kwamba we must portray our true identity as Christians. Lazima tuonyeshe kabisa That's the point, hapo ndio tunaanzia. When we recognize the divine task which is entrusted upon us, then we will experience special calmness. Then we will experience special calmness. Nikaongea kuhusu calm, ile utulivu. Maji katika bahari yakianza kusukwasukwa, yakianza kuyumbayumba, yakianza ile vita zake, yakitulia, ndio kwa lugha ya Kimombo tunasema calm, yaani yametulia. Na katika maisha ya mwanadamu, katika maisha yetu sisi kama Wakristo, kuna mawimbi yanafanya mtu ama kuna mawimbi yanashuka katika maisha ya mtu. Unaona kwamba hautulii ama maisha yako hayaendelei mbele, yanakaa stagnant. Yaani you live a stagnant life. Hauendi mbele, hautengenezi progress yoyote. Kuna watu tangu waingie Nairobi hawezi akaambia watu amepata faida gani. Kuna watu husomesha watoto, kuna watu wanachukua loni wanasomesha watoto mpaka wanafika university. Mtoto akimaliza university, baba mzazi alikuwa amechukua loni. Sasa kitambo mzazi amalize kulipa loni, ameenda retire. Kwa hivyo chenye alifanya ni kusomesha mtoto. Yule mtoto bado hajapata kazi nzuri vile mjuavyo siku hizi. Unapata mtu ako na degree na si Aziz deputy wetu alisema, aliwaambia hakuna kazi. Alienda graduation na kuwaambia hakuna kazi. Akawaambia life life. Na sasa wanatoka wakijua hakuna kazi, wanaanza kuhustle. Huyo mzee au huyo mzazi amesomesha mtoto na pesa ya loan. Baada ya kumaliza kusomesha na pesa ya loan, anapewa retirement. Anaenda nyumbani, hana chochote, ajui anaanzia wapi, maana hata hakubeki kuweka pesa ya retirement. Pesa yote imeenda kwa loan ya masomo. Anaanza maisha ya kustruggle. Unaona mzee, si mnaona, tunaona chenye kinaonekana. Mzee ako na miaka 75 anatafuta kazi ya watchman. Maana hakuna, atasurvive aje? Lazima tumbo inamuitisha, atafanya nini? Mzee wa miaka 75 akija kuingia bodaboda mahali vijana wanakimbizana, huyo mzee unajua atapata customer mara tatu. Maana vijana wakipata au mzee anaendesha kama amechukua motorbike anaendesha tu polepole isianguke, polepole, na hata kuona ni vizuri, anaenda polepole. Sasa kitaka kufikishe hautarudi kwa hiyo motorbike tena. Hautarudi. Sasa anakaa kwa stage huyu amjue kukaa. Sasa mpaka wanaanza kumfanyia mchezo. Kwani life ndiposa life ifike mahali pale, kuna wakati ilikuwa ina yumba yumba. Sasa hapa ndio tuko sasa siku ya leo. Wapendwa, you need calmness in your life. Unahitaji utulivu wa mawimbi. Unahitaji Mungu atulize mawimbi ambayo inaonekana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mawimbi yanaletwa na wachawi, kuna mawimbi yanaletwa na watu wa kwenu, kuna mawimbi yanaletwa na generational curse. Unaishi maisha ambayo kumbe kwenu imesemekana kwamba hakuna mtu anaenda distance ya utajiri kubwa. Utajiri ambao unasemekana kubwa nayo ni ile ya kuitwa mtu wa by the way, tunakuwa na millionaire, tuna thousand. So hatuwezi kusema thousand haiko, ni millionaire, bilionea. Hapo ndio sasa tunafaa kuwa. Yaani unakuta kwamba hakuna mtu amewahi kanyaga milionea kwenu. Tulikuwa siku ile tulikuwa tunaenda wachungaji na Mombasa, ile pesa mlinichangia, na by the way kuna deni ya 10,000. Huyu mzee anaendelea kudai 10,000. Kwa hivyo mzee, na huo utuambie tunafaa kumaliza hiyo deni ndio tuweze kuondoa ile madeni iko katika maisha yetu. Unajua kuna madeni tunawekanga kwa kanisa, tunaleta madeni katika maisha yetu. Mama yule ambaye mama mchungaji tulichagua ambaye awe treasurer ile timu, huyo mama alisema, wachungaji ninashukuru sana kunifanya milionea. Maana aliweza kuwa milionea, yaani anaweza akasaini cheki milioni ya wachungaji ya kwenda Mombasa, akasema asante sana wachungaji kunifanya milionea. Na milionea si ati kwa mfuko, iko inapitia kwake. Bwana Yesu Hata wengine wenu hapa mnafanya kama ni ambayo ni milionea. Wengine umewahi pesa una sign zingine milionea, yaani kama niko na kama ni ya millionaires, lakini wewe unatoka hapo na thousands. Bwana Yesu asifiwe. Bado hujaona hiyo ni mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mawimbi kiasi kwamba yaani life ikija, watu wakiongea huka sasa hivi imefika 300. Usikie, kuna watu wengi wataongea na kuna wengine hawatasikia. Kuna wengi hawatasikia hiyo mambo ya unga 300. Sasa hivi wazazi oye, wazazi sasa hivi watoto wanafunga shule na mjui wanakulanga. Kwanza wako boarding. Wanakulanga kama unaitwa hunt, yule mnyama kaka kaka hapa ndio inaitwa hunt, tule tunakonga hunt. Tunakulanga mchana na usiku. Sasa watoto wamekuja. Ulikuwa umezoea pale kama watoto wengine kama Deno ile budget mwambie dadie itakuchanga juu. Maana umekuwa umezoea budget kili fulani. Yule akitoka lazima muweke juu. Tuko pamoja. Sasa budget iko juu. Unaanza mzazi ameanza kulalamika, ni mawimbi imeanza kuongezeka kwa sababu pesa income ndio mbaya. Wameongeza vitu income ikuongezwa. Hebu niambie, sasa hivi mafuta iliongezwa. Uliza wadosi wangu, ngoja ndio yule. Uliza kama kuna kitu iliongezwa kwa mshahara. Badala yake inateremshwa chini kwa sababu hakuna pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambie, ikifika mzazi wa aina hiyo sasa huko kwa nyumba watoto wamekuja, na vile wazazi wengine tulikuwa wazuri, tukabarikiwa na watoto wengi, kuna watoto watano, sita, na una expect budget iwe the same. Shule imekusaidia ingawa school fees umelipa mpaka ukamaliza. Sasa kuna mawimbi. Hebu niambie, kuna watu wengine hawataanza kuongea kwa furaha. Unasikia tu kama kafuraha kamekosekana kwa nyumba kwa sababu bajeti imeenda juu. Kama kuna mtu anaishi na mtu, unaona mtu anamwekea budget. Imagine ndugu yake anakuja, amepata kazi ya shilingi 5,000, ukamhurumia, hakuna mwingizi kwa budget. Kikiumana mwambia, unaona unasema kuchangia nini kwa nyumba? Mpaka nauliza sasa, bro, bwana, si uliniambia, unajua mikono mimi mbaya. Sikwani si unakulanga. Sasa unajua sauti ikifika hapo watu wameanza mawimbi. Tunahitaji tuweze kuelewa kwamba tunayo mawimbi kwa nyumba. Tunahitaji that calmness. Tunahitaji utulivu katika maisha yetu. Ndio maana nimesema ya kwamba ukitaka utulivu kwa nyumba, ukitaka utulivu, ukitaka Mungu akatende, you must recognize the divine task in your life. Mungu amekupa divine task. Ni task gani Mungu amekupa? Ni kazi gani ambayo Mungu amekupa? Ndio hatujagundua kwamba ibada ya kwanza niliwaambia kwamba divine task tunaweza kuiangalia kwa upande wa kuhubiri, maybe waimbaji wa gospel. Divine task ni ule Ukristo wako uko nao, maana Mungu amekuita kuwa Mkristo. Unatembea kwa njia ya Ukristo, unafanya sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Biblia inasema kwamba umtii mzee wake, yaani uweze kutii your husband. Ni mara ngapi tuko na husband wawili kwa nyumba? Mtu ananguruma. Unajua kuna siku hizi imebadilika. Mtu ananguruma kwa nyumba mpaka mzee ndiye amenyamaza kwa nyumba. Hata unafika kama mzee, hiyo haina mzee. Kwa sababu anaogopa mdomo na kwa mdomo. Na hii mdomo si ati ni kupenda kwake, ni kwa sababu hakuna kitu. Maana kwa sababu mzee kwa na pesa nyingi, sasa itabidi utulie. Sasa kwa kusema kweli, akiongea, akisema wengine, hakuna, yaani saa yote unapeana shilingi 50 ya kwenda kununua mafuta. By the way, shilingi 100 ya kwenda kununua mafuta ya kupima ilikuwa nyingi. Siku hizi shilingi 50 ya kupima mafuta ndiyo ile mtongo kaute, ile nasemanga hapo kaute. Yaani kila siku sukari endea ya kakota, endea kanusu. Mkimaliza kesho mpaka sasa mama akiendea kakota anapata mwingine hapo amenunua sukari kilo 2, kilo 4, kilo 5 ameweka. Siku moja nilienda supermarket. Nachukua kilo tu mafuta kwa wakati ulikuwa 25 na troli ya watu kama huu ni ile ya kushikiwa kwa mkono.
Tukaute tukaute tukaute, hata hatujaangi hiyo nini. Wengine troli yake inasukuma hapa, anaingia kwa lakini matisho anaweza kubwa kubwa, na tena anaangalia ya pesa nyingi, ile ya 250 kwenda juu, ni anaanguza na hesabu, hata angalia troli zinatembea, na wewe unaangalia mnaendelea kutafuta mafuta. Yeye anakamata sasa, unatafuta ile ndogo mpaka inakukosa, maana hauoni vizuri na njaa hiyo umekula na sasa hauoni vizuri, na ile njaa inaleta shida, na unaangalia jioni kwa sababu ya njaa, wewe unaitafuta sasa ile kubwa anatoa hivi tutatu anatuma, naangalia sasa mpaka unauliza, kwani Mungu wangu aliendanga? Mwingine sasa, kwani Mungu aliniachanga? Wapendwa, just remember the divine task which God has given you. Huo Mkristo tu, wache kung'ang'ana hizo, wakati wako unafika. Just go, remember ile task Mungu amekupatia. Ukristo wako uwe salama, uwe sawa. Yaani unakaa tu unaelewa, unaenda vizuri, unaenda mbele. Tulikuwa hii teknolojia ni mbaya sana. Mashule wamebadilisha watoto, maana walisema watoto wanaibiwa sana, basi wakawapatia ATM. Ibada ati Richard niambia, "Daddy, nahitaji fare, hebu ingia hapo kwa budget udeposit kitu fulani." Sasa mzee mwingine ati yeye ana deposit, wewe ukideposit fare na unamuuliza fare ni ngapi? 1200. Una calculate kwa njia atakula ngapi? 200, 150. Unamtumia. Na kuna wengine anatuma ATM, anatuma ngapi? 5,000, 10,000, na si mbali na mahali anaenda. Wakati tunapoangalia teknolojia ambayo tuko nayo, wengine inakuharibu mpaka unafikiria kwamba Mungu alikuacha. Unasahau kwamba kuna mahali ambapo Mungu amekuweka, anataka utembee hapo hapo, maana unakosa kufanya kazi ya Bwana. For example, mtu ambaye ako na mshahara wa shilingi 20,000 mbele za uso wa Bwana, Mungu expect huyo mtu atoe sadaka na yule ako na mshahara wa shilingi 5,000 watoshane mshahara sadaka. Mbele za Mungu, Mungu anajua kwamba huyu sadaka yake inafaa kuwa juu, hata yeye mwenyewe anafaa kujifikiria. Mungu anajua kwamba huyo mtu mshahara wake ni 50,000, hawezi kujilinganisha na mtu mshahara wake ni 10,000. Ndio maana Mungu Yesu akapeana mfano talanta, mwingine akapewa 5 na mwingine akapewa ngapi? Alafu mwisho akapewa ngapi? Kamoja. Hiyo moja inatoshana ile 5. Anahitajika afanye biashara alete moja ingine. Lakini yule akaenda akachimba akaweka. Yule wa pili alienda akafanya biashara akaleta talanta zingine 2. Hakuhitajika alete talanta 5, amepewa 2 alete 2. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu amtoe mahali pale amuweke mahali ambapo anafaa kuwekwa. Hauhitaji kuleta fungu kama ya mzee Okioma kwa sababu kazi yako sio ya Okioma. Unaleta fungu sawasawa na kazi yako. Ndiposa Mungu akutoe mahali pale akuweke mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuelewa your divine task. Huyu jamaa amepewa divine task ya kwenda kuhubiri Ninawi, akatoroka. Ni mara ngapi tumetoroka kazi ya Bwana? Mchungaji anaongea kila wakati. Nilimwambia sasa wewe ndio utakuwa unaongea. Anasema tuenda kuosha. Anasema hata kama wewe ni kuosha, unaweza ukatumana. Hawa vijana wamefunga shule, hawana kazi nyingine. Wakija hapa waoshe kanisa vizuri, tuwanunulie mandazi kila mtu mbili mbili ama moja moja. Kesho watakuja mapema. Na hiyo mandazi imetumwa na mama fulani. Huyo mama fulani amezaa timiza taski yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anafaa kusema kwamba mimi sina nguvu ya kwenda kuosha kanisa. For sure, hata wewe ukiangalia vile tuko wachache hivi, utatoa pesa ngapi ya kutoa watu wa kuosha kanisa? Na kuna vijana wetu wamejitoa. Ni just ku appreciate hao vijana. Ama pesa ya kununua maji. Lazima maji, by the way tunaosha kanisa. Thank you so much wale ambao mmeweza kujitoa. Vijana walikuwa hapa saa 3. Saa ile wamemaliza kuosha, wakaenda Mwangaza, tena wakaenda kuosha huko. Thank you, thank you so much. God bless you.
Unajirudie. Penda huyo mtu. Wacha kumwangalia, angalia sinema za anafikia sinema hizi zilikuwa za miaka ingine ama ni miaka ingine zinakuja. Zile za nawaambia kila siku hizi za Nigeria, unaona mtu anaitwa darling, sweet honey, na nyumba yako hiyo jina haijawahi kuonekana. Ukisikula na sasa hivi mtoto anakuangalia hivi, afikiri kama umetoka kwa TV. Kwa nini? Kwa sababu kwa nyumba sisi ndio tunachangia upendo. Upendo unaonekana kwa nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Divine task. Angalia upendo. Mzazi usikae bila kujua mtoto wako anaendelea kivipi. Tuchunguze watoto. Angalia mtoto Ukristo wake umesimama. Umepewa kanisa ya kesho ambayo utaitunza. Huyo mtu ana mambo mengi. Huyo mtu ana mambo mengi. Wewe mwenyewe umrekebishe. Wale waisi ambao tuko nao, alianza kwanza kuiba kidogo kidogo. Alipozoea inaingia kwa damu. Sasa anaanza kuiba kitu kingine. Kama ukiruhusu mtoto anaiba shilingi 20, hauwezi kumpunch, huwezi kumchapa. Akiiba 100, huwezi kumchapa. Sasa akigraduate kutoka hapo, kuiba 1000 sio kwake, sio shida. Kuiba 2000 sio shida. Akisha graduate mahali pale, anaenda kuiba hata nje, anaweza akaibia mtu. Inaendelea hivyo. Wapendwa, we must understand, we must recognize our divine task which God has given unto us. Ndiposa Mungu atulize mawimbi. Ningependa nipeane three things which are covered with obedience to the divine task. That's the in the divine task there is calmness we need in our lives. And this calmness which we need must be accompanied with obedience to the divine task. Lazima uwe mwaminifu kwa ile divine task ambayo Mungu amekupa. Alafu kuna vitu vitatu zina accompany hiyo obedience to the divine task. Jambo la kwanza, humility. Lazima ile unyenyekevu uonekane. Soma mstari wake wa 14. Mstari wake wa 14 mahali pale. Hawa jamaa wako wacha Mungu, tunaposoma from verse 1, hawakuwa wanajua Mungu, ni watu walikuwa wanaabudu miungu. Lakini baada ya kuelewa kwamba huyo mtu Mungu wake ndiye aliumba mbingu, ndiye aliumba nchi, bahari, ndiye aliumba nchi kavu, wakatetemeka, wakakuwa na unyenyekevu, wakaanza kumlilia Mungu kwa unyenyekevu. Au sio mstari? Yaani wakaingia katika ya unyenyekevu, ndipo wakamlilia Bwana. He Bwana, tafadhali usitutie kwa kuondoa uhai wa huyu mtu, wa mtu huyu. Usituhesabie hatia kwa kuutoa uhai wa mtu asiyekuwa na hatia. Kwa kuwa wewe, he Bwana, umefanya kama ilivyokupendeza. Basi hiyo basi ingine, kisha walimchukua Yona wakamtupa baharini, nayo bahari iliyokuwa imechafuka ikatulia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu verse 16 kwamba verse 16, katika jambo hili watu wakamuogopa Bwana sana, wakamtolea Bwana dhabihu na kumwekea nadhiri. Bwana Yesu asifiwe.
Ephesians chapter 6 verse 13. Ephesians chapter 6 verse 13. Verse 13 and verse 12. Anzia verse 12. Huwezi kuona kwamba Mungu anapenda haki. Mungu anapenda haki. Waefeso, maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Twende mbele. Aha. Kwa sababu hiyo, vaeni silaha za Mungu ili siku ile itakapofika muweze kuyapinga mashambulio ya adui, na mkisha pigana mpaka mwisho mtakuwa bado imara. Mstari wake wa nyingine, basi kaeni tayari, ukweli na uwe kama ukanda kiunoni mwenu. Hiyo ndio natafuta hiyo neno, ukweli na uwe kama ukanda kiunoni mwenu. Ukanda ni ile msingi ambayo ilikuwa inafunga kiuno, ilikuwa inafunga watu wakienda vita. Yaani ukweli na huo ukweli, hiyo ukanda ilikuwa hapo, ilikuwa inaweka ile kisu ya kupigana na wana wa Israeli. Ile ukanda ilikuwa inaweka inafunga kiunoni. Ndakuja kuwaletea hizo picha muweze kuziona. Hapo ndio ilikuwa inaweka kisu ile ya vita. Ilikuwa inawekwa hapo sasa. Yaani ulikuwa umejikinga. Biblia inasema kwamba ukweli sasa uweze kuwa kama umekufunga maishani mwako, ukweli umekufunga. Uweze kwenda hivi ukaona mtu kama jana hii wiki, karibu wiki nilikuwa nauliza shetani ananijaribu kwa nini? Nimepanda gari, nimelipa nauli. Sasa hii ilikuwa imetokea mara mbili kwa wiki hii. Nikampatia shilingi 100. Basi akaniregezea 50, akabaki na kitu kidogo. Akaniambia sasa sina coins, ngoje tu, ngoje tu, ngoje tu. Nikangojea. Sasa wakati wa mwisho nikamwambia bwana, kumbuka usiende na change yangu. Oh, pole pole. So akaniletea. Sasa unajua kama nilikupatia 200. So akaniletea 100, 160. Sasa amekata 40. 160. Na kama uko na kitu kwa nyumba na wewe ni mchanja ule, si unasema Mungu amekujibu? Na hapo Mungu amekujibu ama wewe ni mwizi? Nikamwambia ndugu, si ulikuwa unanirudishia 10 bob na kumekuaje? Akaniambia, kipole pole pole pole. Akaniangalia na akanirudishia yote. Wengine hii leo ningeona. Na juzi tena nikitoka tu, nao pia it happened hivyo. Nimempatia pesa, akanirudishia, akabaki na mbao. Sasa akaniambia nipatie kidogo. Sasa badala nirudishie mbao, akanirudishia ile kuboli ya Kibaki. Ile na ile ya 40 bob. Akanirudishia. Na bwana, kwani sikurudishia mimi? Si nilikuwa na mbao. Hii si mbao. Aki asante, aki asante. Sasa hebu wapendwa, yaani ni vizuri tujifundishe ukweli. Wengine ni nafasi wamekosa ya kuiba. Kuiba sio shida. Wengine nafasi imekosekana. Ikipatikana tu anaweza kupita nayo. Sasa siku nyingine ndugu yangu sasa ni marehemu, alikuwa anatengeneza harusi. Ameenda na zile mimea kwa butchery. Anaenda kununua nyama kakuota. Amepeana 100. Na jamaa kasawa kaona kama nipatia, si ameona amemkatia ya 100. Akaona ametoa ngapi? 1000. Kaingia ndani akamtolea 900. Jamaa akaweka kwa mfuko. Hajakuja kuniambia ati niliangukia. Nikamwambia wewe ni mwizi. Mwambie wewe ni mwizi kabisa. Nilikuwa namuongeleza Kisii namwambia mwizi kwa ile Biblia mali nasema John chapter 10 mali nasema wasio bidii mlango ni waisi. Hiyo kuna chini nawekanga waisi wazuri kwa Kikisii. Yaani ndio omo kurubi, wale ambao ni wa Kisii, omo kurubi. Ni mwizi mbaya. Nikamwambia wewe ni mwizi mbaya. Hiyo mtu unajua kama anatafuta shilingi 1000 kwa siku ama kwa wiki, ndio umechukua yote na unaanza kulia ati Mungu amekuwa. Yeye watoto wake wale wana njaa, ati Mungu Akanyamaza hivi, ananiambia ni vile sasa unajua wewe ni mchungaji. Mwambie kwa hapa hakuna mambo ya uchungaji, wewe ni mwizi. Ni nafasi huko umepata, umeipata hapo. Wapendwa, kuna watu wa aina hiyo. Yaani wengine tuko hapa, unabeba na gari kutoka hapa Mathare. Mtu anakosa kuingiza sadaka fare. Mpaka hapo anasema Ngai ni museo. Ngai ni museo wapi? Hujaitishwa fare hujapeana. Anasema Ngai ni museo. Na mtu mwingine ameenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu, haki, ukanda, ukweli, nasema je, ukweli na uwe kama ukanda kiunoni mwenu. Wapendwa, ukweli umekosekana kwa watu wengi. Wakristo wengi hawana ukweli. Ndio maana sasa mambo mengine mawimbi yanaendelea kutokea katika maisha. Huwezi kuiba pesa usomesee mtoto na uexpect mtoto asikuwe mwizi. Huwezi kuiba pesa usomesee mtoto na uexpect mtoto asiwe mwizi. Anapo unashangaa, mimi si mwizi, mzee wangu si mwizi, kwao sijaona mtu wa kuiba. Sasa mtoto ametokea wapi? Hebu chunguza mahali ulipa sadaka ya Mungu. Mungu akakwambia unafaa kuleta 200, ukaleta 50 peke yake na ukashumu. Anaona tu nasema asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu kidogo Mungu anataka uaminifu. Mungu anataka uaminifu. Huko hapa Nairobi, mkabaka hapo nyumbani, uaminifu, mkabaka kuoni, kuwa mwaminifu. Maana huko mahali huko msee ameenda kazi kwingine. Msio wacha kukaa tu ndio naanza kucheka vizuri mpaka meno ionekane ile ambayo ilitoka wakati ulikuwa umekula sukari nyingi. Na meno inaonekana na mzee hajawahi kuiona. Na chama zingine hapa ndiye ameona. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu, Mungu anaangalia uaminifu. Anaona huyu mtu ni mchawi hapa nifanye nini? Maana Mungu anataka tu uaminifu. Anataka ubebe uaminifu iwe kama umejifunga. Iwe kuwa kwenye mnakani, wewe jifunge. Ndio Mungu aseme huyu mtu ni ameokoka, aseme huyu mtu ni mzuri. Yaani hiyo jina amesema huyu mtu ni mzuri, itakufuata. Uzuri inakufuata kutoka nyuma tu, inakumulika kutoka nyuma, kwa sababu kuna mazuri unayatenda wakati umepata nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukweli, wacha ukweli uonekane. Jona akaamua akasema ukweli na uonekane. Hii shida yote ni mimi. Nitupe. Akamwambia, naye Mungu ni kama alimwambia wewe hufai kukua hai, unafaa kukufa. Akasema sauti ya Mungu ndio inazungumza. Akasema chenye mnafaa kufanya nyinyi nitoe, nitupe ikiwa mzima mzima. Ukweli wapendwa, Mungu anapoona ukweli anatokea kwa moyo wako, anakusaidia. Mungu anapoona ukweli, yaani akili yako ni ya ukweli, anapendezwa, anakuinua, anakupa kibali. Niliwaambia siku nyingine, niruhusu tuende kuambia mastori nyingi. Nilikuwa na my cousin. Tunatoka baba ndogo, tumefanya kibarua, tunaishi Lungalunga. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka hatujalipwa, tumeambiwa tukuje kesho. Sasa tumefika town, ndio kisa ndio hiyo. Tunateremka ndani ya kisa, tumefika hapo hapo stadium. Nikamwambia ndugu, aki si hauna pesa tungepanda, si unajua mimi. Akaniambia vile unaniona hata hivi, hivyo ndivyo nilivyo. Si kuna watu wanajua kuongea hivyo. Ati nyuma na mbele. Mwingine alinionyesha pia, ati nyuma na mbele ndio hii. Naenda kutoa ndika chifu, mia ianguke chini. Na hiyo kile ya hii. Sasa mbele na nyuma na mbele ni mia, na mia nyingine imeanguka hapa. Sasa hiyo tutasema aje? Maana alikuwa amemaliza mbele na nyuma. Basi hiyo kazi yangu akasema vile unaniona hivi ndivyo nilivyo. Yaani nyuma na mbele niko hivyo. Tukafika stadium, tukapata maskari karau. Wakatusimamisha mara moja. Kwanza mnasimamishwa kwa fujo. Nyinyi ni nani? Wakatuambia sikiza, usiku kunatembea watu watatu. Karau, mwizi na mchawi. Kwa watu watatu nyinyi ni nani? Sasa unajua sisi sio karau, sio waizi, sio wachawi. Kwa watatu wanatembea usiku, hii sasa mnatembea usiku ni watu watatu, karau, mwizi na mchawi. Na nyinyi kati ya watatu ni nani? Nikamwambia sijui tumetoka sijui nini, jitetee. Tukakalishwa chini mara moja. Chama mbona alijitetea na 200, akauchukua wallet akatoa 200. Umemwambia, nikamwambia sio, nikamwambia na wewe jitetee, mwambie vile mnaniona hivi ndivyo nilivyo. Nikawapatia wallet iko. Niambia enda usiku mnatembea kwa usiku, tukapiga mateke ya kutoka nyuma.
Tukaendelea na mbele. Nikamwambia my cousin, for sure. Ungesema mbao tupike nyumba nyumbani. Na sasa angalia 200 imeenda. 200 kwa nyingi sana. Kama tulikuwa tunafanyia 150, unaona 200 ilikuwa pesa ngapi? Si ilikuwa pesa. Na unga ilikuwa gorogoro moja ni 25 shillings. Alafu nasema nini hapo? Apige hesabu 25 shillings upige na leo inauzwa karibu 200. Upige hiyo pesa ujue kwamba alikuwa na pesa ngapi kwa mfuko. Unapiga unarudi hapa kwa president. Alafu watu wengine uaminifu haiko katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ati mchungaji tunataka kumtolea kitu, leta kile uko nacho, leta tu, leta tu. Unapiga mahesabu, unaangalia, unajua macho yake inaonanga ndani, inaangalia kwa wallet, hata kama iko hapo mbele ama kwa kibeti, unajua hapo niko na 200. Leta, leta kama leta hiyo uko nayo. Unasema mimi sina kitu. Au before ufike kwa nyumba hata hujui vile pesa ulitumia. Mchungaji anasema ama mzee, leta tu change iko. Kuja hapa mbele, maana pesa ni yako. Useme niko na pesa hapa, nataka mtoe mbao 200. Na inatolewa tu, maana mamlaka yote ni yako. At least ukitoa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema sina na uko nayo, Mungu unaandikiwa mtu ambaye anaitwa sina. Sio kasina, zina. So ukienda mbele unatembea laini ambayo inaitwanga huyo mtu ana kitu. Ukijaribu kwenda mbele na kitu unarudishwa mtu ambaye laini yako ni yule mtu ambaye nini? Ana kitu. Unaenda. Ukijaribu kutembea mahali kuna pesa unarudishwa hapa, huyo ni mtu ambaye ana nini? Ana kitu. Unatembea. Ukijaribu ukifanya kazi ukipata mshahara unarudishwa kwa mtu ambaye ana kitu. Mahitaji imekuja nyingi na magonjwa inarudishwa kwa mtu ambaye ana nini? Ana kitu. Kwa hivyo chunga kinywa chako na ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kujihana ati mimi sina kitu, mimi uwe mtu ambaye ako na kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Na nilimwambia siku nyingine, yaani uache kukaa saa yote kwa nyumba. Nilimwambia siku nyingine, acha nikwambie sasa hivi. Yaani wewe mwenyewe unangojea wageni. Unangojea wageni zile vyombo mzuri ndio ziletwe kwa meza. Sasa kwa sababu hakuna wageni, vyombo ambazo mnaleta kwa meza ni zile zimepasuka, vikombe ni zile za plastiki, maana zile zinangojea mgeni. Na utakuwa na mgeni miezi miwili, mitatu. Si ukae mgeni. Ujiletee uko. Yaani zina mpaka kuna watu wengine wanakaa hawavangi nguo nzuri ovyo ovyo. Wanaivaa wakienda mtoto, wale kusalimia mama nyumbani. Ndio inavaliwa. Hata wengine anakuja kanisani amevaa viatu. Viatu, zile viatu nzuri ameacha mahali pale, kuna safari. Mtu wa aina hiyo anaambiwa laini yako ni mtu ambaye nini? Ana kitu. Ukijaribu kununua kitu unaambiwa rudi. Laini yako ni mtu ana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu wa aina hiyo akienda kununua nguo, akinunua nguo ya 500, 2000, 5000, akivaa naona kama ni ile nguo ya 50 50 bei ya jioni. Bei ya jioni. Yaani unafikiria kama amevaa nguo ya bei ya jioni. Kwa nini? Yaani saa yote anakaa hana kitu. Unajirudisha kwa laini sina kitu. Kwa sababu ile kazi ya kufanya unakaa na ndugu zako watu wengine, yaani hauwezi kutoa. Yaani mtu anajinyima. Kuna watu wengine wako ni wagumu kwa maisha yake. Hawezi kutoa change 1000 akunywe kachai. Anasema change itaisha. 1000 itaisha na inakosa, inakaa peke yake hapo kwa sababu hutaki ishe. Kwa sababu ndio hutaki ishe. Unakosa kutoa change 1000 utoe sadaka nzuri, unasema itaisha. Na inakaa peke yake, ingine ikuji, maana hiyo itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unajirudisha kwa mtu ambaye ana kitu ama mtu wa bei ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujiangalie, wacha kuwa mchoyo mpaka kwa maisha yako. Yaani huwezi kutoa pesa ununue nguo nzuri na pesa iko. Unasema pesa ichange itaisha. Change wacha mambo ya change, pesa itaisha. Tu hiyo change ishe, ingine ikuje. Yaani unajinyima, unajinyima kabisa. Yaani mtu unatembea. Ile hoteli unataka kwenda, ni ile hoteli ambayo mwenyewe akiendelea kupiga chai hapo unaendelea kusukua macho kwa sababu chai inapigiwa hapa, mandazi inapigiwa hapa, hapa ndio Nilisema hiyo ni series. Wacha nimalizie hizo vitu tatu. Ya tatu, portray strong and practical worship to God. Lazima uweze kuonyesha ibada ambayo kuna uwezo, iko na nguvu mbele za Mungu. Mtu ambaye ameonyesha kwamba ameingia katika hiyo nafasi ya kumwabudu, ameingia, yaani he is fulfilling the divine task. Ukiangalia hawa jamaa, mstari wake wa 16, waliyetoa sadaka ni watu ambao wako wanamjua Mungu. Baada ya kuona vile Mungu ametuliza mawimbi, sijui kama umewahi ona Mungu ametenda miujiza katika maisha yako. Unafaa kuangalia, yaani hao watu waliangalia mawimbi vile yametulizwa, vile wametuma tu mtu hivi wa Mungu, tena ni mtumishi wa Mungu, Mungu akatuliza mawimbi. Yaani wakaangalia hasira ya Mungu vile imetulia, wakatoa sacrifices mbele za Mungu, wakamwahidi Mungu mambo mengi. Mstari wake wa 16 inasema ya kwamba ya verse 16, mabaharia hao wakamwogopa sana Mwenyezi Mungu, wakamtolea sadaka na kumwekea nadhiri. Walimwogopa Mungu, wakaelewa. Wapendwa, haujawahi kuona Mungu ametenda miujiza in your life? Hakuna mawimbi Mungu amewahi tuliza katika mawazo ya maisha yako ambayo Yesu kaleta sadaka umuogope Mungu, ulete sadaka ambayo ni ya kumwambia Mungu asante kwa yale mawimbi ambayo ulituliza. Ulipona. Ni wangapi ulienda hospitali ukatoka, na wengine walienda hospitali hawakutoka, ni miili imetolewa ikapelekwa kaburini. Mpendwa ameenda akatoka mzima na ataona mawimbi imesimamishwa, ataona miujiza ya Mungu imetendeka kwa maisha yake. Akuje na sadaka ya kusacrifice mbele za Mungu na muogope Mungu. Anaangalia watu hawamuogopi, hawaoni chochote Mungu amefanya maishani mwao. Wapendwa, tunahitaji kujihurumia, tumwambie Mungu nisamehe. Yaani hatujaona kitu ambacho Mungu ametenda. Tuweza kuona yale mawimbi Mungu amesimamisha from back, from the past, ndipo tuweze kuelewa kwamba huyu Mungu ni wa ajabu. Mungu atakapoona hivyo anakuongezea, Mungu anakuinua. Naomba usimame kwa miguu yako, just be on your feet as we pray. Mwambie Mungu, Mungu kweli ninafaa mbele zako. Kuna jambo ambalo ningependa kumwambia Mungu nisamehe. Unalielewa vizuri sana. Kuna mahali ambapo ungependa kumwambia Mungu akuinulie kiwango cha heshima. Unahitaji heshima yako inuke juu. Unahitaji Mungu akatende jambo fulani in your life. Unahitaji Mungu atende jambo. Sijui ni mawimbi yapi ambayo unapoyatazama na macho ya kiroho katika maisha ya kwenu, maisha yako, kwa familia yenu, ungependa kumwambia Mungu tuliza mawimbi. Tuliza mawimbi. Enda mbele za Bwana tu. Naomba praise and worship watu wawili. Twende mbele za Mungu tu. Mwambie Mungu tuliza mawimbi. Mtuliza bahari. Mwambie Mungu mtuliza bahari.